Mungu na kuweza kutembea na hilo kusudi la Mungu. Nataka munisikilize hapa kwa makini. Kwamba utajuaje hilo kusudi la Mungu na utawezaje kutembea na hilo kusudi la Mungu? Tunaposema kusudi la Mungu, ina maana tunasema tunamtaja nani? Mungu. Na hili kusudi sio la kwangu, sio la kwako, sio la mwanadamu. Tunasema ni kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ndiye aliyeweka kusudi, ina maana yeye ndiye anayeweza kufunua kusudi kwenye maisha ya mtu. Mungu mwenyewe ndiye hufunua kusudi, na Mungu mwenyewe aliyeweka kusudi ndiye humsimamisha mtu kwenye kusudi na kumwezesha kuenenda sawasawa na hilo kusudi alilomuitia na kumtuma katika dunia hii. Sasa je, hilo kusudi Mungu atalifunuaje? Nitaelewaje kwamba Mungu amelifunua? Uhusiano wako wa karibu na Mungu, jinsi utakavyokuwa karibu na Mungu katika neno ukalijua, unapojua neno umemjua Mungu. Katika maombi, kwa sababu maombi ni lugha ya kuongea na Mungu. Mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Kwa hiyo unapowasiliana na Mungu kwa maombi na neno, unapolisoma unausoma ufahamu wa Mungu, unamsoma Mungu, neno linavyojaa ni Mungu anajaa ndani yako. Unavyolielewa neno ndivyo unavyomuelewa Mungu. Unavyoendelea kusoma neno, Mungu anakaa ndani yako, anajaa ndani yako, na Mungu anaanza kufunua lile kusudi, na jinsi ulivyo karibu naye anakuongoza. Anasema yeye ndiye anayekuongoza hatua zako usijikwae. Anasema nitakuongoza nikikuangalia na nikuonyesha njia utakayoiendea. Sasa kama, ngoja tusome, wewe ambaye ni mwamini uliyesema Bwana Yesu, sitaweza kwa nguvu zangu, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka kukuishia wewe ili nifanikiwe hapa duniani, niwe na yale maisha ya umilele. Unapokuwa ndani ya Kristo, ina maana uko Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa hiyo hakuna mtu atakayetembea na Mungu alafu akaenda nje ya kusudi la Mungu, akapotea akaenda nje. Hebu tusome andiko hili nikuwekee vizuri uweze kuelewa nini naongea. Hebu tuende kwenye Yohana 1:12. Asante Roho Mtakatifu. Yohana 1:12. Sasa mtu anataka kutembea katika kusudi la Mungu, lakini mahusiano yake na Mungu hayako vizuri. Hakumbuki hata ameenda faragha na lini na Mungu akamwambia Mungu niko hapa. Mtu anayetembea na kusudi la Mungu uwaga anakuwa na muda na Mungu. Hata watumishi, unajua kuna kusudi la Mungu duniani kwa watu wote na kuna kusudi la Mungu kwa mtu binafsi. Mnielewe hapo. Mungu alipoumba dunia alikuwa na makusudi kamili, na nilikutajia makusudi 6. Alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa makusudi. Hebu kabla hatujaja hapa, labda niongee kidogo tu kwa makusudi ya watu wote duniani, lakini nitaenda kuongea kwa kusudi la mtu binafsi. Kwa mfano Mwanzo 1:26. Neno linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani, ambao vyote aliviumba kwa makusudi yake. Hao ndege, hizo bahari, hiyo nchi, hivyo vitambaavyo anavyovisema hapa, aliviweka duniani kwa makusudi yake. Na sasa hapa anakuja anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Mungu Mwana wanasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa bahari, ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila kitambaacho juu ya nchi. Hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu kwa wanadamu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Kwamba Mungu amekubariki. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Ni kusudi la Mungu wanadamu tuongezeke katika dunia, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Na sisi tunakuwa na kusudi moja moja binafsi, specific purpose. Kuna specific purpose, yani kusudi maalum ndani ya mtu maalum. Na kwenye Biblia nitakutolea mfano ya mtu kadha wa kadha, atazidi kulifunua. Lakini mtu ambaye ni mwana wa Mungu aliye ndani ya Kristo, tayari ulivyofanya maamuzi ukaamua kuwa ndani ya Kristo, tayari umeanza kukaa kwenye kusudi la Mungu. Yaani ulivyofanya maamuzi ukaamua nitamuishia Mungu, mimi nimekubali Yesu anitawale awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natamani kuwa na maisha ya umilele, natamani kumwona Mungu kwenye maisha yangu. Tayari Hilo ni kusudi la Mungu. Yaani tayari umeingia. Kwa awamu ya kwanza umeingia. Na mtu anapokuwa karibu na Mungu hivi, utakuwa karibu na Mungu alafu kusudi lake lisitimie? Haiwezekani, kwa sababu Yesu anakuongoza. Si anakuongoza. Kwa hiyo nilisema pale mwanzoni, nilikuwa nimesema kwa habari ya makusudi ya Mungu, nikasema Mungu kwa watu ni kwamba Mungu ametumba tuwe furaha yake huku duniani. Alivyoweka hii miti ni kwa ajili ya fahari yake, alivyokuweka ni kwa ajili ya furaha yake na fahari yake, lakini pia ametuweka ili tuwe sehemu ya familia yake. Ameweka dunia kwa mfumo wa familia, akamweka Adamu, Adamu akazaa, tukazaa kama alivyosema, tukaongezeka, tukaongezeka, tukaongezeka. Lakini kwa taswira yake pia tumwakisi yeye. Yaani tuwe watu wakituona, wanaomwamini Yesu, wasiomwamini wakituona sisi, tuwe tunamwakilisha Mungu, mabalozi wa Mungu duniani. Mtu akikutazama anatasema huyu anaye Mungu, huyu anaye Mungu. Ametuweka tumiliki, tutawale. Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. Ametuweka duniani tumtumikie. Ametuweka duniani tumfanyie ibada. Kama wewe upendi ibada, yani kumwabudu Mungu, ukainua kiroho chako na moyo wako wote ukasema Baba ninakuabudu. Ukasikia kumiminika ndani yako, Roho wa Mungu akimiminika ndani yako, ukamwambia Baba ninakuabudu. Unajua mtu anasema nakuabudu, lakini mtu anasema Baba ninakuabudu. Amemaanisha, kwa sababu anasema katika roho, katika kweli anawatafuta tumfanyie ibada. Na Yesu akasema ibada yenye kichwa, yani ni ibada ya kweli. Katika roho na katika kweli. Yaani kumaanisha, akimaanisha kwamba kumaanisha. Sasa tutaenda tusome andiko. Ninataka niende kwa hilo kusudi leo. Kinachotaka kuongea ni kwa ajili ya kusudi lako wewe na Mungu. Nikakwambia utalitambueje? Ni uhusiano wako na Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kusudi, na yeye aliyekuweka duniani kwa kusudi, yeye ndiye anaweza kulifunua na yeye ndiye anaweza kukusaidia ukatembea katika hilo kusudi. Na ili uweze kuishi hilo kusudi, lazima uwe karibu na Mungu, lazima utembee karibu na Mungu, lazima uwe na mawasiliano na Mungu, lazima uwe na mahusiano ya karibu na Mungu katika kusoma, kumjifunza, lakini katika kumsemesha, kusema naye. Hata baba mzazi na mtoto kama hawana mahusiano, yani mtoto ni mdogo lakini wazazi wake hawana mahusiano, hawamfundishi wakamwambia hivi wakamwambia hivi, huna mawasiliano, mahusiano lazima yatapata shida. Mawasiliano yanapokuwa yamekosekana, mahusiano yanapata shida. Lakini ukiwa na mawasiliano mazuri na Mungu na muumba wako na Bwana wako, ina maana kama mguu wako utajikwaa, atakuinua, atakusimamisha, atakusaidia. Lakini wapo mbali, unaweza kutoka kwenye kusudi na adui akakuburuta, akakupeleka huko, akakupeleka kule, ukabaki ni mtu ambaye yani umeishi duniani. Mungu aliachilia neema vizuri, lakini ukawa mtu wa kawaida tu kabisa, kwa sababu ulikaa mbali na Mungu. Mungu atupe neema ya kuwa karibu naye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa hebu tuende tufungue kwanza Zaburi ya 32:8. Zaburi ya 32:8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha. Kumbe Mungu ndiye anayefundisha. Kukuonyesha njia utakayoiendea. Kumbe Mungu, Roho wa Mungu anaweza kukuonyesha njia. Sasa kama basi tunataka kujua kusudi la Mungu, tukubali kufundishwa na Mungu. Kama tunataka kulijua kusudi la Mungu, tukubali kuonyeshwa njia na Mungu. Na njia na Mungu tunaonyeshwa kwa neno lake. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Roho wa Mungu, neno la Mungu linavyojaa ndani yako, na Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, na Mungu anatuma neno alifuatishe. Kwa hiyo kama una neno, Mungu anaangalia lile neno. Ukiwa mtupu, adui anapata nafasi, anaingia ndani yako na kukutawala. Lakini ndani yako ukiwa umemjaa Mungu, kwa sababu nuru na giza havichangamani. Ndani yako ukiwa umemjaa Mungu, yule mwovu ibilisi hakuwezi, kwa sababu hivi vitu viwili havichangamani. Lakini ngoja tuangalie Yohana 1:12. Thank you Lord Jesus. Yohana 1:12 inasema hivi: basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nimekuambia wewe uliyempokea Bwana wetu Yesu Kristo, umekuwa mtoto wa Mungu. Unajua watu wote ni viumbe vya Mungu, ni watu wa Mungu.
Lakini tunaposema watoto wa Mungu ni wale ambao wamekubali kumuishi Kristo. Na neno hili linatuambia wale waliompokea Yesu, anasema wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Tuliozaliwa mara ya pili tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, Yesu akiwa ni mzaliwa wa kwanza, na sisi tuliozaliwa mara ya pili tukiwa tumezaliwa ndani ya Kristo, ambao tumekuwa sasa ni watoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu uko na baba yako, hauwezi kuwa mbali na kusudi la Mungu. Yawezekana, ngoja tusome andiko lingine, Wagalatia 3:26. Ili niweke ikae vizuri. Wagalatia 3:26 inasemaje? Neno linasema kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Ya imani gani? Ya imani katika Kristo. Tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Kumbe Yesu Kristo alichokifanya msalabani kwa ajili ya ukombozi, hicho kimetupeleka kuitwa wana wa Mungu. Na ndio maana Mungu Baba akituangalia, akiona damu ya Yesu Kristo, sisi tuliookolewa, tuliozaliwa mara ya pili, akituangalia anaona ile sadaka, anaona damu ya Yesu. Ndio maana tuna kibali mbele zake. Tuna kibali mbele zake kupitia nani? Yesu Kristo. Sio kwa kuwa umeshinda wewe kwa nguvu zako, sio kwa kuwa sijui umeweza sana, sio kwa kuwa sijui umefanya nini, lakini ni kwa sababu Yesu umemkubali, Yesu anaishi ndani yako, na yeye umekubali akuruhusu akuongoze katika mema yote. Twende 8, Warumi 8:14. Nasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa sisi wana wa Mungu kumbe tunaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kama tunaongozwa na Roho wa Mungu, ni lazima tutaweza kutembea katika kusudi la Mungu. Na Mungu siku baada ya siku anafunua kusudi. Sasa mwangalie mtu mmoja kama Yusufu, alikuwa yuko ndani ya kusudi la Mungu kwa sababu Mungu alimuita for specific purpose. Kwa kusudi maalum Yusufu aliitiwa kwenye familia yake ya watu 10, ya wana 12. Yeye ndiye aliyewekwa kuja kuwa mtawala na kusaidia ndugu zake, lakini yeye ndiye anajikuta anachukiwa. Ndio nimekuambia ukiwa na kusudi maalum unaweza kushangaa unachukiwa pasipo sababu. Tena wanamchukia, unajua yani mtu anakuchukia kiasi gani mpaka anafikia hali ya kusema na ufe, na ni ndugu yako wa damu anasema afe. Wanafika wanakubali, wanakubaliana kwamba afe. Lakini kinachowindwa kwa Yusufu ni nini? Kila alichokibeba. Unaweza ukashangaa familia yako watu wanakuchukia. Yaani wanakuchukia tu bila sababu. Sasa unawaza ndugu yangu ananichukia nimefanya nini? Kumbe ni adui anamtumia, ameshaona kilichoko ndani yako. Au jinsi unavyoonekana tu ameshaona. Unashangaa tu uko darasani wanafunzi wenzako tu, unashangaa mwingine tu kisirani tu. Unashangaa sasa mimi nina nini mimi? Lakini ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako ndicho kinachowindwa. Uzimie moyo, ukate tamaa, usifikie mapenzi na makusudi ya Mungu. Wanafikia mahali ndugu yake mmoja tu Mungu akamtumia akasema tusimwage damu. Anaenda utumwani. Anapakaziwa. Lakini sio kwamba Mungu hayuko naye, Mungu yuko naye na anaona Yusufu hapa anapakaziwa. Lakini Yusufu anaingia gerezani. Mungu anaruhusu aingie gerezani kwa sababu alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, hakutaka kumkosa Mungu. Mungu angeweza kumprotect. Kwa hiyo ukiona umepita kwenye changamoto, sio kwamba labda ni mtu mwingine anaweza akasema anapita hapa kwa sababu amekosea. Mtu mwingine anaweza kuwa anapita lakini hajakosea. Ni njia ya Mungu ya kumtengeneza, kumfikisha kunako hilo kusudi la ukuu. Ukuu hauji hivi hivi. Wote waliokuwa wakuu wana historia nyuma yao. Sasa wewe changamoto kidogo tu, umekataliwa, unatamani kitu kiende hivi, lakini sasa hakiendi hivyo kama unavyotaka wewe. Yusufu angetamani tu siku ziende, apite tu, akae na baba yake, akae afurahi na ndugu zake, halafu awe mkubwa, aje atawale kama ile ndoto inavyosema. Lakini sasa Mungu anasema inabidi amwekee misuli, amfanye imara, amfanye jasiri, amjengee misuli. Uende kwenye nyumba ya mtu uishi, uanze kukamua maziwa, uanze kufagia. Uende mahali ufanye kazi ambazo ni za kudharaulika. Uje na hapa kanisani uanze kufagia fagia, uanze kufanya na nini? Ufanye yale, yani kama watu wote waliokuja kuwa watumishi. Mimi namwangalia hata alikuja mtumishi mkubwa sana TB Joshua.
Ukiangalia background yake alivyokuwa, vitu alivyokuwa anavifanya, watu wameanza, wengine wanafuta viatu vya watumishi. Elisha inabidi aanze kuosha mikono ya Elia. Kuna mahali pa kupita. Alikuwa na ng'ombe zake, alikuwa na utajiri wake. Anapita mtumishi wa Mungu anamgusa tu namna hii, anamwambia nifuate, anampiga na koti, anajua nimeitwa, anaenda. Lakini haanzi kwa kuwa nabii. Anaanza kwa kumheshimu Elia, anaanza kwa kunyenyekea kwa Elia, anaanza kuwa mwanafunzi. Unapokuwa umebeba kusudi, kubali kuwa mwanafunzi. Kwenye hili kongamano, baada ya kongamano, tutakuwa na darasa la watumishi. Tutakuwa na darasa la watumishi mahali hapa, na ni darasa la muhimu sana. Wewe mtumishi usikose. Usikose kwenye hilo darasa. Tutakubaliana muda ili kila mtumishi awepo. Tuko na watumishi wa Mungu mahali hapa. Naamini mnajijua, wakina Violet, naamini mnajijua. Wewe mtumishi wa Mungu, wakina Peti, mnajijua watumishi wa Mungu. Wakina Sheila mnajijua, wakina Yuste, unajijua wewe kama ni mtumishi wa Mungu. Tuna darasa la watumishi, wakina Musa, tuna darasa la watumishi. Ukikubali kufundishwa ndipo utakapofika kwenye lile kusudi. Lakini mwanafunzi asiyekubali kufundishwa atafikaje basi kule? Ukubali kukaa darasani ufundishwe jinsi ya kutembea na kusudi la Mungu. Tutakuwa na hilo darasa, na mtumishi ule Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake, anacho cha kufundisha kwa ajili ya kusimama. Na watumishi tukisimama kwenye nafasi zetu, mimi nakwambia kanisa litakuwa. Kanisa litakuwa. Utamshuhudia mwingine, utakuwa jasiri, utajua nimesimamishwa hapa kwa kusudi la Mungu ili kwamba nafsi za wengi ziokolewe. Nimesimamishwa kwenye ile pale ninaposoma niko kwa makusudi. Pale ninapokaa niko kwa makusudi. Pale ninapoishi niko kwa makusudi. Kwenye familia ya Mzee James niko kwa makusudi. Kwenye ndoa hii niliyokuja nayo, niliyojikuta niko kwa Shirima, niko kwa makusudi. Na unapoweza kusimama kwenye kusudi la Mungu, vitu vinaanza kuanguka, vitu vinaanza kuanguka, vitu vinaanza kuanguka. Mimi nimeolewa kwenye familia, bado watu walikuwa hawajamjua Mungu, kuna waganga tu nyumbani. Yaani tuko nao tu. Lakini Mungu alipoanza kufunua kusudi kwa sisi watumishi wake, wazazi wetu waliokolewa. Familia ilianza kumjua Mungu, ikasukumia waganga mbali. Baba mkwe akasema nikimkuta huyo mganga hapa, alikuwa amepata na stroke maskini. Lakini sasa wanamwambia kwamba wewe umelogwa. Na yeye anaamini kwamba wale waganga wakimzindika atafunguka, ataanza kwenda kwa, alikuwa tajiri, mzee mwenye fedha. Alisema zile fedha zake alizozifanyia kazi Ghana, anasema zingekuwa zimekuja hakuna hata kitukuu changu kingekaa kipate shida. Kwa hiyo sasa ikawa hivyo, lakini siku baba mkwe wangu tulianza kumwambia maneno ya Mungu. Siku baba mkwe wangu ndo anakufa siku ile, mume wangu ndo alikuwa amekaa naye pale pasta. Siku ile anasema Mama Deo ni Yesu tu. Mama Deo alikuwa mke wake. Mama Deo anasema ni Yesu tu, Mama Deo ni Yesu tu. Yaani wakati anakata roho, aliita Yesu kwa nguvu na akakata roho. Lakini ni nini? Kwa sababu ya kusudi Mungu aliweka nini kwa sisi watoto wake. Na waganga wakaondoka, wakatokomea mbali. Wakaondoka kwenye familia. Kwa hiyo yawezekana wewe unapita kwenye vita unayopita kwa sababu ya lile kusudi Mungu aliliweka, huo ukombozi kwa wazazi wako. Bado hawajamjua Mungu. Bado wanatambika, wana mila. Tulikuwa na mila, tunaenda na ice, tulikuwa na magari 12 nyumbani. Tunaenda na magari kwenda kijijini. Krismasi tunaenda, tuko na watu na watu wa imani zile nyingine. Hatujui Mungu. Lakini Mungu alipoamua kusimamisha watu kwa kusudi lake, akasema Placidi namsimamisha kwa kusudi langu kwenye hii familia. Hatamuoa huyu mwanamke kwa kusudi ili niwe ukombozi kwa familia hii. Mungu alifanya mambo yake, lakini na sisi bado tulikuwa katika nini? Katika kama wewe unavyokuwa hapa, katika kukua tu. Katika kukua tu. Tulipita vitu vingi, ukiona tumefika hapa sio lele mama. Mimi niko kwenye familia na nimeelewa binti mgeni. Nakutana na mganga ananiambia mtoto kisha shikiliwa huko tumboni, huwezi kuzaa wewe. Nilikuwa na imani, nikasema nitazaa. Nikamwambia kama wewe ni mtu kweli, huyu mtoto ni mtoto gani? Akasema kifunga ulemba. Nikamwambia sema vizuri, mtoto wa kike wa kiume? Akasema wa kiume. Nikasema wa kike.
Na mtoto alipozaliwa alikuja wa kike. Na siku mtoto wa kike ameingia kwenye ile familia, mganga alitoka ndani ya nyumba. Shemeji yangu akasema sitaki kuona hawa wapumbavu kwenye nyumba mimi. Yaani kila mtu akaanza kuvaliwa na roho ya Mungu, unajua ufahamu ukaanza kufunguka. Yaani Mungu alitumia ule mtoto ufahamu wa kila mtu ukaanza kufunguka. Kumbe huyu ni muongo tu. Kumbe huyu ni muongo tu. Unajua wazazi wote wamejiingiza kwenye vitu hawavijui, wanafikiri ndio msaada. Wanamuomba Mungu kweli kweli, lakini pia wanasema kwamba na huyu pia ni yaani hawaelewi, yaani wanachanganya vitu. Wanachanganya vitu. Sure. Na walikuwa wanapinga eti. Sasa wewe unaweza kupinga, usiache kusema. Wanakupinga. Eti Abigaili anasema ameokoka kitu gani sasa? Hivyo wokovu nao ni kitu gani hicho? Kiri matendo makuu ya Mungu. Huyu mtoto huyu mnayemuona ni wa madhabahuni. Shuhudia matukufu ya Mungu. Tuliomba tukaomba. Tena adui alivyokuwa mjinga. Tukaomba akapata ujauzito. Alipopata ujauzito na kushuhudia akashuhudia. Adui akaenda akamuotea tu, alipopata mlango akamuotea na ile mimba ikatoka. Lakini nikamwambia utapata mtoto mwingine. Na kweli Mungu akasimama naye. Si mtoto tunamuona jamani? Sasa ukishakuwa hivyo mwenye ushuhuda, sema mwenye mwana ana ushuhuda. Unatakiwa, Abigaili ni mtumishi wa Mungu. Roho Mungu akawa ananisemesha jana usiku. Hivi unajua wewe ni mtumishi wa Mungu? Sijui kama unajua. Tena wewe ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Lakini sasa yaani ukae karibu na Mungu, unajichelewesha kwenye mambo yako na Mungu. Unaweza ukasema sina kazi, sijui nini, napita pagumu. Lakini sasa kumbe Mungu anakutafuta kwenye kusudi lake. Kama Yusufu anaenda anafungiwa gerezani. Maisha ya gerezani ni magumu. Ni magumu. Tunaona hata mtu mwingine Daudi. Daudi mwenyewe amepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini anapambana kwenye misitu huko na madubu na masimba. Mungu amemwita kwa kusudi kubwa la kuja kutawala, kuwa mfalme wa Israeli. Lakini yeye yuko tena, familia yake ilimdharau kabisa. Yaani mtoto mdogo miaka 17 sijui 18, yeye yuko huko kwenye vichaka, kuna dubu, kuna simba, na wanamwambia nenda kachunge huko. Ndugu zake wanamsema vibaya, wanamwambia tunajua ubaya wa moyo wako. Lakini Mungu anasema ameona mtu atakayeupendeza moyo. Ndugu yake Eliabu anamwambia tunajua ubaya wa moyo wako we Daudi, toka hapa kachunge vile vikondoo vidogo. Umemwachia nani vile vikondoo vichache? Umemwachia nani? Toka hapo, umekuja kukusharadia hivi vita, toka hapa. Akasema hilo sio neno kubwa kakaangu. Sio neno kubwa hilo unaloniambia. Akasema mtu atakayemuua huyu Goliati atapewa nini? Ndugu yangu anasema hivi mtoto ana wazimu nini? Hebu atuondokee hapa, analeta aibu kwenye familia. Si ajabu ndio alikuwa anasema hivyo. Anasema akaenda tena, jamani, atakayemuua huyo Goliati atapewa nini? Wakamwambia. Akasema pelekeni habari. Tena mfalme anamwangalia anamwambia, wewe dogo, wewe dogo. Unajua watu walifikiri huyu anajitoa muhanga. Akasema nitamuua. Mfalme akasema nimeua dubu mimi, nimepita. Wewe umewahi kuua dubu na simba wewe kitoto wewe? Akasema nimeua kijana mdogo hivi nimeua. Akaambia haya basi ngoja tukuvalishe mavazi. Sasa mavazi yenyewe ya vita hajui kupigana naye. Kwa hiyo usimuige mtu katika, yani kusudi ulioitwa Justina sio aliyoitiwa huyu. Njia utakayopita sio atakayopita huyu. Unapita kwenye ile njia sasa na kusudi ulioitiwa. Sasa yeye anapewa yale mavazi, akaona roho yake ikakataa. Ukiona kitu roho imekataa, achana nacho. Akasema siwezi vitu hivi. Yeye amezoea, anachukua kitu namna hii tu. Akampasua kweli na kupatikana ushindi. Lakini vita yake ilikuwa sio ya kitoto. Vita ya Daudi ilikuwa sio ya kitoto. Amemuua Goliathi, amepata nafasi kwa mfalme, lakini na anampigia mfalme kinubi, lakini mfalme anataka kuangamiza roho yake. Mtu aliyebeba kusudi kuonewa wivu ni kitu cha kawaida. Kukataliwa inaweza ikawepo. Tunamwona anaendelea anaendelea, lakini Sauli bado anawinda. Lakini Mungu akamuinulia mtu. Unapoanza kutembea kwenye kusudi la Mungu, ukayaishi mapenzi ya Mungu, hata uwapo katika majaribu unaweza kuinuliwa mtu. Akamuinulia mtu. Acha wewe unayetembea na kusudi, Mungu akakuinulia mtu kwa jina la Yesu. Acha wewe unayetembea katika kusudi, Mungu akakufungulia milango ya baraka. Aje mtu atakayetambua thamani na kusudi Mungu aliyoweka ndani yako, ili ukachipue na kufika kwenye lile kusudi kwa jina la Yesu. Akamuinulia Jonathan. Neno linasema Jonathan akampenda Daudi kama roho yake. Lakini baba yake Jonathan, Sauli, alikuwa ametoka kwenye kusudi. Sauli Kwenye kusudi kwa sababu gani? Hakutaka kuwa karibu na Mungu. Mungu aliachilia mafuta ya ufalme, lakini yeye hakutaka kuwa karibu na Mungu, hakutaka kumtii Mungu. Acha niwaambie vitu, nisikilize hapa Fred vizuri kama una rekodi. Acha nikwambie vitu vitatu ambavyo vinamtenga mtu na Mungu, yaani vinamweka mbali mtu na Mungu, hata kusudi la Mungu ndani ya maisha ya mtu liwe la legelege tu na asiwe lolote wala chochote.
Ni imani.
Kitu ambacho kinakutokuwa na imani ni kitu kinamweka mtu mbali na Mungu. Lakini cha pili, utii ni kitu kinamweka mtu mbali na Mungu. Ikiwa umebeba kusudi, hakikisha unaliishi neno, unajaa neno ili imani yako ipate kasi. Watu wote waliobeba kusudi waliposimama na imani, kusudi lilithibitika. Walifanya mambo makubwa kama wakina Elia, kwa sababu imani yao katika Mungu ilikuwa kubwa. Daudi anakuwa mtu mkubwa kwa sababu imani yake katika Mungu ilikuwa imefika to the maximum level. Mtu kuona ni Goliathi ni mtu linaloogopesha, yaani taifa zima linaogopa na kutetemeka, na mfalme na jeshi la mfalme linaogopa na kutetemeka, alafu yeye anasimama anasema ametukana taifa la Mungu na mimi nitamwangamiza. Na sijui tusome mahali hapo tuone jinsi mtu ambaye anatembea kwa kusudi na kusudi hilo litatimia na kudhihirika ni mtu ambaye anatakiwa awe na imani. Ninavyofundisha hivi, uwe na imani, ule ili neno ulimeze, uliishi, uamini Mungu ni mkuu na ataweza kunisimamisha kwenye kusudi lake. Thank you Lord Jesus. Hebu tuende kwenye hicho kitabu cha Samuel. Rikaya basakaya. Thank you Holy Spirit. Samuel wa kwanza nadhani ni 16 au ni 17. Rikaya basikaya. Thank you Lord Jesus. Sante Mungu unayeweza. Sante Mungu usiyeishi. Angalia maneno ya Daudi, Samuel wa kwanza 17. Ndipo Daudi 45. Samuel wa kwanza 17 mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuwa mikononi mwangu, nami nitakupiga. Anamwambia, hajampiga bado, hajamfikia bado, lakini anamwamini Mungu wake kwa 100% kwamba yeye ameitwa, anajua kusudi. Nilimiminiwa mafuta na Nabii Samuel, akasema nitakuwa mfalme. Hakuna jinsi maisha yangu yataishia kwa Goliati. So you have to know who are you. Kusudi, what is the purpose of God in your life? Ukilijua utaweza kutembea nalo na kuliishi. Lakini vitu hivi vitatu ninakuambia siku ya leo, ili uweze kuliishi kusudi la Mungu, you have to have faith. Imani. Imani. Daudi ana imani ya kupasua milima. Anamwambia na maneno anayoongea, alafu wote ni nini unachoongea? Angalia unaongea nini. Unapokutana na jaribu, unapokutana na vita, unapokutana na changamoto, maneno yako, kwa sababu imani yako ni kubwa, unatakiwa uongee vitu positive, in a positive way. Ndio unavyotakiwa kutembea. Yeye angalia vitu anavyoongea. Huyu Goliathi alianza kumpandia ubaya, akamwambia na kumaliza sijui kitoto sijui nini. Lakini yeye angalia, siku ya leo Bwana atakuwa mikononi mwangu. Asemi ni mimi nitakuwa, anasema Bwana na wewe Lucy, Mungu aliye ndani yako ndiye atakaye kushindia vita yako. But you should know kwamba nimebeba Mungu wa yote, nimebeba Bwana wa vyote. Mimi ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Baba yangu anamiliki na kutawala dunia, amesema nimiliki na kutawala dunia. Kwa nini mimi sijafanikiwa? Unaambia ardhi nipishe, nifanikiwe, nipite, niende kwenye baraka zangu. Unaanza kujitabiria nitajenga nyumba. Yaani huoni nyumba wala hujaingia kwenye hiyo nyumba, lakini unaishi kama vile una nyumba yako wewe mwenyewe. Unaishi kama vile una maisha ambayo yani ni ya utajiri uliotoshelezwa na kila kitu. Unatazama kwa mtazamo wa kiungu, unajiona kama Mungu anavyokiona. Yani Daudi akaona Mungu ananiona kama mimi ni shujaa la vita na Mungu ataniwezesha. Anasema maneno makubwa namna hiyo. Mtu aliyebeba kusudi akajitambua. Nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue yuko Mungu katika Israeli. Sio yuko Frida katika mji wa Bwana, lakini yuko Yesu katikati ya mji wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Tunaelewa yanawezekana. Mazingira yanasema hutafaulu, mazingira yanasema huna ada, mazingira yanasema wewe ni mbaya, huwezi kuolewa na huyo jamaa, mazingira yanasema wewe huwezi kuwa na watoto, mazingira yanasema yanavyosema huwezi kushika pesa, lakini wewe ndani yako unajua ninaye Yesu na Yesu ni tajiri, fedha na dhahabu ni vya kwangu, nitakamata pesa. Rika ya basaka, pokea sasa ile hitaji la moyo wako, ikathibitike kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu ikaote na kuchipua in Jesus name. Nashukuru wale tulienda naye kwa baba, walijua jinsi kwamba ya kusimamia maneno ya kinabii yanapokuja kwenye maisha yao. Sasa angalia Daudi anavyoenda kumaliza nayo jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana. Vita yako wewe uliyetembea na kusudi la Mungu ni ya Bwana. Ni ya Bwana nakwambia. Daudi kwa mfano huyu, turudi hapo sasa kwa Daudi, watu waliokuwa wamebeba specific assignment, specific purpose, waliokuwa na makusudi maalum. Yusufu pamoja na kusudi maalum alilonalo, lakini anajikuta gerezani. Lakini alipotoka gerezani, wakati muda, kusudi la Mungu limefungwa na muda na majira, hilo kamata. Uko kwenye kusudi la Mungu. Musa kubwa sana. Musa wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini leo hii muda wa kuandaliwa, muda wa kuandaliwa. Sio wote tutaitwa kushika maiki. Unaitwa kwamba ufanye uwe mtu fulani ili usapoti kazi ya Mungu na wengine waokolewe. Sio wote tutashika maiki. Lakini ukiitwa kwenye kusudi la Mungu, kile kusudi litakunufaisha wewe na jamaa yako na ufalme wa Mungu. Si tunamuona Yusufu akifaidisha ndugu zake. Yusufu ndugu zake wanakuja, alafu mtu aliyebeba kusudi la Mungu ni lazima ujue jinsi ya kujiweka, jinsi ya kutembea, ni mtu wa msamaha. Ndugu zake wanakuja. Ndugu anawaambia, Yusufu anawaambia ndugu zake, mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema, ili mimi nisimame mbele yenu leo niweze kuwasaidia na kuwapa chakula. Hana roho ya visasi, hana hila ndani yake, anawapenda ndugu zake, analia, anawabusubusu. Mtu anayetembea na kusudi la Mungu. Ukitaka kusudi la Mungu li flow, achana na mambo ya hila, achana na mambo ya unafiki, utafika mbali. Yaani mtu anakuchekea lakini anawaza laiti ungeanguka sahihi. Unafiki ni ubaya kuliko uchawi. Mtu anayetembea na kusudi la Mungu anakuwaga na moyo mweupe. Mara nyingi wana mioyo meupe, lakini waga wanaonewaga sana, wanasukumwaga sana, wanasukumwa sana. Nakumbuka nilikuwa mahali fulani bwana kipindi, lakini muda ulipofika, kwa hiyo kusudi la Mungu limefungamana na nini jamani? Na muda. Leo unaweza ukawa uweze kusimama vizuri sana, lakini kesho nakuambia utasimama peti. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, utasimama na utaongea mpaka kila mtu atasema kwani ni Peti huyo? Mbona alikuwa hawezaki kuongea mbele za watu? Lakini kwa sababu Mungu alishaweka lile kusudi, ukiwa karibu na Mungu. Na jambo la pili nimesema ni nini? Utii. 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 Sauli aliposhindwa kutii alipoteza ufalme. Ni kweli aliitwa, alikuwa amebeba kusudi la Mungu, ni kweli alikuwa mtawala, lakini alipoanza kukosa utii akashindwa kumtii Nabii Samuel, alitoka kwenye ufalme akaondolewa. Akaondolewa. Daudi akachukua nafasi. Lakini baada ya kuona mwenzake amechukua nafasi, anaanza kumwonea wivu, anataka kumtoa kwenye la mwisho, aliishia kufa. Hivi vitu sio vya kimabavu, sio vya nyama na mwili. Hivi vitu ni vya ulimwengu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho tayari Daudi ameshateuliwa na Mungu kuwa ni mfalme. Huyu tayari yuko kwenye nafasi, lakini nafasi yake haipo tena. Na siku zilipofika, nyakati zilipofika, muda ulivyofika, majira yalipofika, tunaona na Daudi akiongoza, lakini pia tunamuona Yusufu akiongoza, lakini changamoto yao ya kuandaliwa. Lakini Mungu akageuza mambo. Mungu atageuza mambo kwa jina la Yesu. Walikukataa, walikudharau, lakini Mungu atakapofunua hilo kusudi, kila mtu atashika mdomo kwa jina la Yesu. Kuna mahali unaenda kwa jina la Yesu, kwa sababu umekubali kuwa mwana wa kusudi na kulelewa na kuambia kusudi litathibitika. Neno linasema kuna mahali pa kupita, pa kupita, utengenezwe, uthibitishwe. Mimi nikaambiwa kuna mahali pa kupita. Niliwaambia vita ilikuwa sio ya kitoto. Mpaka nikafika kwenye nikasema kama ni hivi, kama ni Utumishi labda sikuitwa. Nikaamua kuingia kwenye maombi kujitoa ufahamu, nasema nataka kujua ni mtumishi tu alisema, ni watu tu walisema, au Mungu kweli umeniita? Maombi ya siku 40 nikamwambia mtu mmoja, hayuko hata kwenye kanisa nalo sana, lakini nilimsikia ni mtumishi. Nikamweleza changamoto yangu ninayopitia. Huwezi kuamini huyo mtumishi Mungu aliweka roho ya ajabu ndani yake. Nilipomweleza ile changamoto, Mungu amembariki, kanisa lake ni kubwa. Akamtumia 100,000, kipindi hicho 100,000 ni hela ndefu. Nikasema what? Nikamwambia nimeingia kwenye maombi ya siku 40, naomba unisaidie kuomba kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu nimeitwa. Akaniambia sawa, nitakubeba. Siku 40 zimeisha, Mungu hajaongea. Siku ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio ninasikia sauti, picha ikatokezea. Niko kwenye gari jeupe na dereva ni bwana amevaa, yani ana mavazi meupe, nywele za nyeupe, nywele nyeupe ndefu, ana drive. Unajua unapokuta gari ni huduma, alafu yeye anaendesha, na maana yeye ni kiongozi. Alafu mimi niko pembeni, ananiambia ni kweli wewe ni mtumishi wangu, kuna mahali pa kupita, ujifunze, ukue, ukomae. What? Nikamwambia Bwana, si nitaitwa nabii mzee. Sauti ikaja kwa mwangu inacheka, alafu picha ikaondoka. Kwa sababu niliwaza hapo anaponiambia mimi nilijua tu kwamba ni chap chap naanza kuwa mtumishi, ananiambia kuna mahali pa kupita. Kwanza ujifunze kwanza, alafu ukue kwanza, alafu ifike mahali ukomae, alafu ndipo unitumikie usimame kwenye hiyo nafasi. Vita, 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 vita. Lakini muda wa Mungu na majira, na mimi bado niko najifunza na komaa, sio kwamba nimekwisha kufika. Siku zote nini jamani, tunajifunza, tunakuwa. Bado niko darasa na wewe uko darasani kuyaishi mapenzi na makusudi ya Mungu. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Amen. Kwa hiyo tumejifunza kitu kwa watu wawili jamani. Umejifunza kitu hapo? Hebu fungua kitabu fulani hapa. Kwanza shika kitu hiki. Kitu cha tatu sijakiongea, nisije nikakuacha. Cha tatu ni kusamehe. Mtu uwe na roho ya msamaha. Tumeiona kwa Yusufu. Uwe na moyo wa msamaha. Sio mtu wa kushikilia vitu, sio mtu wa kulipa visasi. Imani, utii. Vitu vinavyomtenga mtu na Mungu ni kutokutii, ni kutokuwa na imani na kutokusamehe. Yesu alitufundisha kwenye sala ya Baba yetu, akasema tusamehe watu makosa yetu kama Mungu anavyotusamehe sisi. Kwa sababu tusiposamehe watu makosa yao, Mungu hatatusamehe. Kama hujasamehewa na Mungu, hata wokovu wako Yesu hawezi kukusaidia. Na watu wengi wamesema wameokoka, wameenda pabaya, sio kwa sababu waliua, ni kwa sababu hawakusamehe. Kwa sababu dhambi ya kutokusamehe inamfanya Mungu asikusamehe. Na Yesu anasema yeye katika ukombozi alioleta duniani wa kukomboa kila anayemkubali, lakini kama huwezi kusamehe, yeye kama Mungu hatakusamehe, ina maana hata ile ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwako. Kwa hiyo hakikisha mtoto wa Mungu wa kusudi ulioko hapa, ambaye umesema Mungu nisaidie nitembee kwenye kusudi lako, niishi mapenzi yako, nifanikiwe duniani na mwisho nifanikiwe kule kule, na mwisho niwe na mwisho mwema na hatima njema, nirithi maisha ya umilele. Hakikisha unasamehe. Ni kweli anaumiza, ni kweli anaudhi, ni kweli anatatiza. Mwingine anakukwaza makusudi, yani makusudi. Anafanya makusudi ushindwe kutembea na kusudi la Mungu, uumie moyo ili kusudi la Mungu lisifanikiwe. Na unakuta amemruhusu adui anamtumia. Lakini wewe mtoto wa Mungu hutakuwa mtu wa visasi. Utashinda ubaya kwa wema wewe. Utashinda uovu kwa wema wewe. Utasamehe kwa sababu ni haki kwa ajili yako na mbele za Mungu, ili usamehewe. Kama huwezi kusamehe, utakuwaje mtoto wa Mungu? Mungu atakusamehe. Hivi Mungu akishindwa, wewe umefanya ubaya mara ngapi? Umekosea mara ngapi? Umeanguka mara ngapi? Lakini Mungu umezidi kumlilia na kumpigia magoti. Asante Yesu kwa damu yako. Ukijua damu ya Yesu imeshinda kila kitu, ndio iliyotupa ukombozi na msamaha. Amekuridhia, umetakasika, amekufanya mtu wake, umekuwa mtoto wake, amekuwa baba yako. Lakini sasa umsamehe mwenzako, unasema alinifanya unyama, ule ulikuwa ni unyama. Achilia, samehe.
Unasamea, unaachilia, unasalimia, unamsemelea vizuri, lakini usiwe na karibu naye, kwa sababu mtu anayetumiwa kuua kusudi, yule ukaribu wewe na yeye, usiwe karibu naye. Lakini tunasema tupende watu nini? Watu wote, tusihesabu mabaya. Kwa hiyo Yusufu angehesabu mabaya, angemwambia hivi, wewe sio wewe uliyeuza ukachukua zile pesa, wewe sio uliyempelekea baba yangu kanzu ukamwambia nimeraruliwa wewe? Sio wewe uliyeniuza nimeteseka gerezani miaka hii yote? Lakini hata hakuuliza. Na ndugu zake wakaogopa. Tena unapodumu kumtendea mtu mema, unampa nafasi ya kujirekebisha. Wenyewe wanaanza kusema labda baba yetu amekufa, atakuja kutufanyia ubaya huku ugenini. Kumbe yeye hana wazo, yeye ana moyo mkuu, ana moyo wa kitajiri. Hebu sema, Mungu naomba unipe moyo wa kitajiri. Moyo wa kitajiri haushikilii vitu vidogo vidogo. Haushikilii vitu vidogo vidogo. Lakini mzazi akoseage, nikwambie, mtunze baba yako, mtunze mama yako. Yeye ataulizwa na Mungu aliposhindwa kusimama kwenye nafasi yake. Yeye ataulizwa na Mungu. Mtoto wewe umeambiwa tu heshimu baba na mama upate miaka. Kama ni mnyogoko umemkuta huko njiani ameshalewa hajaacha chakula nyumbani, mkamate mpeleke nyumbani. Ikiwezekana muogeshe, mvalishe nguo. Simama kwenye kusudi la Mungu, muombee. Na iko siku Mungu atabadilisha. Iko siku Mungu atabadilisha. Tusilipe ubaya kwa ubaya, tushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Au ndio watu wanaotembea na nini jamani? Wanaotembea na kusudi la Mungu. Tunamwona mtu mmoja aliyekimbia kusudi la Mungu, na tunaona wengine wako kwenye kusudi la Mungu lakini wanateseka. Nikimwangalia Paulo na Sila, nikiangalia wale watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, Paulo na Sila walikuwa wanatembea kwenye kusudi la Mungu, wanahubiri Injili, lakini Mungu anaacha wanakuwa wapo gerezani. Lakini katika ile changamoto yako, mtoto wa Mungu, usiache kumtukuza Mungu wako. Yamkini wanapigwa viboko huko gerezani, wamefungwa, lakini wao wanaimba na kusifu na kumwinua Mungu. Katika taabu yako zidi kumwinua Mungu. Ndio hapa tulikuwa tunasema mambo sawa sawa. Yamkini hata hakuna kitu kule nyumbani ulichoacha, lakini unaposema Yesu awapo enzini mambo ni sawa sawa, huo ni unabii, unatabiri maisha yako, unaongea mema na Mungu, utashangaa anafungua milango. Wanamtukuza Mungu, wanasema umeweza, wewe ni hivi na hivi. Mungu akawatokezea Bwana, wakajikuta wametoka gerezani. Kwa hiyo katika changamoto unaopitia, zidi kudumu kumwangalia Mungu ili kusudi la Mungu lizidi kudhihirika na kufunuliwa kwenye maisha yako. Usione kwamba kama ningekuwa kwenye kusudi la Mungu kweli, mbona sijui imekuwa hivi. Lingekuwa ni kusudi la Mungu kweli, mbona imekuwa hivi. Lingekuwa kwa ajili ya Mungu. Simama imara, kwa sababu kusudi la Mungu hata lijapokawia litathibitika tu. Litathibitika, na Mungu ana sababu za kuacha. Yaani unafika mahali unaona kama uko kwenye moto. Jaribu linakuwa zito mpaka unaona kama niko, yaani mwanaume nimeishi naye miaka yote, leo ndo amenifanyia jambo hili baya namna hii. Huyu rafiki niliyemwamini siku zote ndio huyu ananitenda maajabu namna hii. Ndio hivi kweli nimemuomba Mungu siku zote na nimeingia kwenye zile siku tatu za kuomba, za kufunga, lakini bado jambo liko vile vile. Mungu anakuwa na sababu, anaacha watu watatu katika wanaoingizwa kwenye tanuru la moto, lakini hao watu hawakutenda dhambi, walikuwa wenye haki wa Mungu, walisimama tu na jina la Mungu. Kwa mfano leo unasema Mungu wa God's Purpose ndiye Mungu wangu nitamtumikia. Na wao wanasema Mungu wa Israeli ndiye Mungu wangu nitamtazama mpaka mwisho atanitoa kwenye hili tanuru. Mungu angeweza kuzuia wasiingie, lakini wanaingia kwenye moto kabisa. Na Mungu anawatokezea. Mungu akutokezee kwenye changamoto yote unayopita kwa jina la Yesu. Katika kuendea kusudi la Mungu, Mungu akuvushe kwenye hiyo changamoto. Ndoa imekuwa kama moto. Yaani uko mahali lakini unatamani laiti kungekucha nisiwepo tena mahali pale. Niliwahi kuwa mahali nikasema, Mungu, kwa nini hujanichukua ukanipeleka mama yangu aliko? Nilikuwa namwambia Bwana Yesu, nasema naye. Lakini niliposoma neno siku moja nikaandika karatasi nikasema, jinsi Bwana atakavyoibadili taabu yangu sijui. Hakika ataibadili najua. Ni lini sijui, lakini Na majira ya kusudi lake kufunuka kwangu. Kwa hiyo uwe mtii, uzidi kuliishi neno la Mungu, imani yako iongezeke ili uone ukuu wa Mungu kama alivyouona Daudi. Na usamehe wale waliokukosea, wasamehe na waombe msamaha wale uliowakwaza. Mwambie nisamehe. Mimi na tabia kumwomba mtu msamaha hata kama sijamkosea, yani hata kama sijamkosea, lakini najishusha. Kama unajishusha ili umpate mpendwa, jishushe kwa ajili ya Bwana. Ombe Mungu akusaidie kwenye changamoto yoyote, utokezee, utoboze kabisa ili uliweze kuliishi kusudi la Mungu. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya kusudi la Mungu. Kitabu hiki Biblia tunayosoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo imebeba kusudi la Mungu. Tunajifunza wazee wetu walivyoenenda na Mungu, tunajifunza kwa manabii, tunajifunza jinsi mambo yalivyoenda, tunajifunza katika vitabu vya Torati, tunajifunza katika vitabu vya Injili, tunajifunza katika vile vitabu vya Paulo, tunajifunza katika Ufunuo. Yaani yote tunajifunza, lakini yote yako katika kusudi la Mungu. Na huduma yetu Mungu ametuambia tutembee katika kusudi lake, ambayo imesimama na Yohana 3:38 na Yohana 17:3. Hilo ndilo kusudi la Mungu alilotusimamisha sisi. Labda kabla sijasoma hapa, tunapoenda kumaliza, acha nipite tu kwenye kusudi ambalo sisi tumesimama nalo kama God's Purpose Ministry. Yohana 17. Katika Yohana hii 17 ilikuwa ni sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo katika yote, katika vyote aliomba katika sala ya Yohana 17. Kama unataka kujua sala ya Yesu, kasome kitabu cha Yohana 17. Wiki hii soma kitabu cha Yohana 17. Mstari wa 3 ndipo sisi tuliposimamia huduma ya God's Purpose Ministry. Ni kwa habari ya uzima wa milele. Ni kwa habari ya kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Neno linasema, Kwa hiyo sio kila mtu akwenda naye. Angalia aina ya watu wa kutembea nao. Wengine wako kuua kusudi, wengine wako kukatisha ile ari na ile hali ya kumtumikia Mungu. Unashangaa tangu umeanza kuwa nao marafiki, ule moyo wa kumpenda Mungu umepungua, ule moyo wa kusifu umepungua, ule moyo wa kumwabudu Mungu umepungua, ile hali ya kusoma neno imeisha. Lakini ni wakati ulipoanza kuwa na aina ya marafiki fulani. Lakini Mariamu akasema nitaambatana na Elizabeti, na kusudi la Mungu likadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea kwenye kusudi la Mungu, nimekuambia Mungu anakutumia msaada. Yesu, ile kazi ilikuwa ndogo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ilifika mahali anabeba msalaba anaanguka nao. Anaubeba anaanguka nao. Akatumia Simon Mkirene. Mungu akutumie Simon Mkirene kwa jina la Yesu. Akusaidie pale uliposhindwa kwa jina la Yesu. Mungu amtumie mtu kukuvusha mahali fulani kwa jina la Yesu. Mungu akutumie mtetezi mahali ambapo umekosa mtetezi kwa jina la Yesu. Anakuja mwanamke mmoja anamfuta kwa leso. Asante Bwana Yesu. Mariamu anatumiwa mamajusi. Yaani anataka kujifungua mtoto, mtoto mfalme, mtoto Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini pa kujifungulia haoni. Na yuko kwenye kusudi la Mungu na mpango wa Mungu. Lakini Yesu amezaliwa kwa kusudi na mpango wa Mungu, lakini wanataka afe. Tutaendelea na hili somo, ni refu la habari ya kusudi la Mungu. Tutapitia, tutachambua Biblia tuone watu waliotembea na kusudi la Mungu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema kuna mahali aliomba. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini anaomba mpaka jasho la damu. Sio kila kitu cha kushare na mtu ujue unapokuwa na kusudi la Mungu. Una kitu kizuri unaanza kushare na fulani. Wewe unasema hivi unajua mimi nimeambiwa mimi ni mtumishi mkubwa. Hivi unajua mimi nimeambiwa mimi sijui na nini. Unajitapatapa na wao wanakuminya mahali, wanakutega mahali unategeka. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kusema na vingine sio vya kusema. Yesu anatenga watatu kwanza, anamchukua Yohana anamweka kwenye kifua, anamchukua Yakobo na Petro anawasogeza karibu. Hao ndio anaowaambia kwamba moyo wangu una uchungu. Njoni tuombe. Mungu akusogezee watu ambao ni muhimu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wabaya waende mbali na maisha yako. In Jesus name. Hakikisha uko na mtu anayeruka kama wewe unavyoruka. Mtu ni mbea. Yaani wewe kwanza ukikaa naye saa nyingine unakosa kosa amani tu, lakini wewe uko naye tu. Uko naye tu. Ukiona kitu unakosa nacho amani, kiache kwanza, muombe Mungu kwanza akuonyeshe njia. Simama pale ulipo. Kusudi la Mungu ndani yako, lakini kuna hali ya uzito. Ninaondoa hali ya uzito kwenye mabega yako kwa jina la Yesu. Kila hali ya uzito rika ya basakaya. Katika, hebu nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyulia Sio mimi ninaachilia, bali Roho Mtakatifu ndio anaachilia kila hali ya yaani kuna jinsi tu adui anahakikisha anakuletea mitego mitego, mitego mitego fulani fulani tu ya kukuchelewesha. Rikaya basakaya kora baba.
Na wala sio mambo ya uimbaji tu kama mnavyodhani labda, lakini utahubiri Injili. Roho wa Mungu ananionyesha kwamba utahubiri Injili na utaleta nafsi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utalindwa na kuzingirwa hata usiku.
Kwa kumrejesha binti yako, ninarejesha lile kusudi uliokuwa umelikusudia tangu mwanzo kwenye maisha yake. Naachilia neema ya Mungu juu yako Amo. Naachilia neema ya Mungu juu yako Musa. Neema ya Mungu juu yako. Naachilia neema ya Mungu kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Neema ya Mungu inapita kukusimamisha. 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 Wewe ni mtumishi, Mungu amekuchagua, lakini utasimama katika uhudumu pia. Utasimama kwa uhudumu, katika uhudumu pia. Neema ya Mungu inapita kwako. Sogea mbele, sogea mbele hapa nani? Sheila, piga hatua moja mbele. Neema ya Mungu itasimamisha wito. Changamoto yote unayoipita utavuka kama kitu kidogo. Kuna watu Mungu anaanzisha jambo jipya kwenye maisha yao. Yaani wameingia kwenye ule utumishi na hawatatikiswa na kitu chochote kwa jina la Yesu. Sisi tumeingia kwenye uamsho na season mpya tumeingia. Hautazuiliwa na kitu chochote kwa jina la Yesu. Hutazuiliwa na kitu chochote kwa jina la Yesu. Mary, piga hatua moja kuja mbele. Justina, piga hatua moja kuja mbele. Mtoto rudi nyuma kidogo, nimeshakuombea. Rika ya basakata. Hakuna kitakachokuzuilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hutazuilika katika kitu chochote utakachodhamiria kukifanya kwa utukufu wa Mungu. Mary, sogea, sogea, sogea. Mary, wewe ni mwimbaji ambaye yani ni wa kuzaliwa, lakini adui anapitisha changamoto ili kwamba usithibitike katika hilo eneo na usikubali. Na nafurahi kwa sababu nakuona unazidi kupambana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuzimu ninawatangazia hiki chombo cha Bwana kiteule kwa kazi ya Mungu. Vita ya aina yote ninaisambaratisha leo kwa jina la Yesu. Utumishi wake utatukuka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kusimama in Jesus name. Njoo binti yangu, huyo hapa, sogea mbele. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Unaitwa nani? Asante Bwana Yesu kwa kuwa hii ni zawadi umeileta kwenye kusudi lako kama jina lako lilivyo zawadi. Oh, korababashika ramosika. Utaenda mahali watu wanalia wataanza kucheka. Ndio kitu unachokiona ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako unique. Yaani utaenda mahali watu wana huzuni, kitendo cha wewe kufika tu kwa neema Mungu aliyoiachilia, watu wale wataanza kuwa na furaha. Na achilia hiyo furaha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Utakuwa furaha kwenye familia yako. Rika ya baba, hiki ni kitu kikubwa. Hiki ni kitu kikubwa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu ya Mungu. Rebo shaka ya masekete. Rika ya basika ramosika. Pokea, pokea raba basakantaya. Ninaona sasa Roho Mungu amekamata kasi. Amekamata kasi, anza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ameingia ndani yake. Ramoshika rababasika ramosika. Kama jina lake lilivyo zawadi, atakuwa zawadi popote atakapokwenda. Atakuwa faraja kwa wengine, atakuwa furaha kwa wengine. Yeye ni chombo kiteule cha Bwana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. In Jesus name. Thank you Papa. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Kijana sogea hapa. Sijakuona siku nyingi, si umepotelea wapi? Oh, rebo shika ramosika. Nyanyua mikono yako juu. Neema ya Mungu ikuwezeshe. Neema ya Mungu ikusimamishe. Neema ya Mungu ikuvushe. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Hautashikiliwa na chochote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuzimu haitakuweza kwa jina la Yesu. Roho ya aina yoyote ya ule mwovu ibilisi haitakuweza kwa jina la Yesu. Pando la adui halitakuweza kwa jina la Yesu. Reka ya baba sikaramosi. Riko ya masakata ya baba sikaramasai. Sijui kama unakumbuka neno la kinabii Mungu alikwambia. Ananiambia ninaliuisha lile neno la kinabii Mungu alilosema na maisha yako kwa upya. Uko katika kutengenezwa. Itathibitika in Jesus name lako likasimama.
Neno linasema kunakuwa na hila nyingi, lakini shauri lako Baba ndilo litakalosimama. Ninakutukuza, ninakuadhimisha Yehova Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu. Ninakutukuza Mungu uliyebeba makusudi yako kwa ajili ya watu wako, kwa sababu shauri lako litasimama katika kila mmoja. Ninawafunika kwa ngao na kigao watu hao. Wema wako kwa uongozi katika hatua zako, uzuri wako ukakamate nafsi zao na fahamu zao, wakaongozwe katika mapenzi yako na makusudi yako. Baba, ninasema asante kwa kuwa mema yako yatawajilia na mabaya yameshindwa.